Redio ni sauti ya watu eh? Huyu anaitwa Songolo Lilacho, wakili wa masoko, ananiambia muulize mama yetu mkuu wa mkoa, msimu wa ufuta unakuja, wanawadhibiti vipi watu wanaoitwa choma choma na ndio matajiri wakubwa?
Ala.
Sasa hao choma choma ndio wanakuwa kina nani? Yaani huo mfumo inaonekana hapo kuna kamfumo hapo mama hapo. Matajiri wanakandamiza watu hapo.
Kwanza mimi ni mshukuru, na kwa sababu nasema hapa Wanalindi wote watanisikia.
Yeah.
Mkulima ambaye amelima ufuta wake, ufuta ni mali yake. Anapokuja mtu anataka kununua ufuta wako na anataka kununua nje ya mnada, ninawasihi wasiuze ufuta, kwa sababu ni siku chache zinazokuja tutakwenda kufungua minada. Na bahati nzuri mkoa wetu ni mkoa ambao ni kinara kwa stakabadhi ya ghala. Mkulima wa mkoa wa Lindi anayelima ufuta, anayelima korosho, anayelima mbaazi, hatafuti mnunuzi. Anachofanya ni kuhakikisha mazao yake yako vizuri, anatoa mazao yake, anapeleka kwenye chama cha msingi, yanapimwa uzito, mnada utafanyika, na mnada bahati nzuri na wenyewe wanashiriki. Kama hashiriki yeye, lakini wenzake watashiriki.
Mm.
Kila mtu anaona bei ambayo inauzwa na inanunuliwa na wanunuzi tofauti tofauti.
Ah, kuna bei elekezi.
Hakuna bei elekezi.
Mm.
Wanunuzi wanakuwa huko, wanaingia kwenye system, wanashindana kununua mzigo ulioko kwenye maghala tofauti tofauti, na wananchi wanakuwepo, wakulima, kuona ushindani ukifanyika kwenye system.
Oh. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ambacho tunawaambia wakulima wetu, waache kuuza mazao kwa watu wanaopita kwenye majumba yao, kupima mazao yao kwa vipimo visivyojulikana, kuwaibia, lakini kununua mazao yao kwa bei ambayo ni ya chini.
Mm.
Kwa sababu yule anayepita kununua anaitwa choma choma, leo atakwenda ananunua ufuta shilingi 1500. Mnada ukija ufuta pengine ni shilingi 4000. Tayari yeye hakulima, hakupulizia, anapata shilingi 2000 na kitu.
Mm.
Mtukati huyo.
Se.
Ndio, na wakulima tunawapa hiyo elimu.
Yaani ni kama kangomba kwenye korosho.
Ndio kangomba yenyewe hiyo.
Ah.
Ndio, kwa hiyo tunaendelea kuwasihi. Sasa hivi wanavuna, tutafungua minada mapema sana, wasiuze mazao yao.